Block 89.
Karen Petit Man alishawahi kukupiga?
Hapana.
Hakuwahi kukupiga.
Hapana.
A story behind inaonekana kwamba wewe ulikuwa uko na mshikaji ambao una date naye, si ndio? Eh? Alafu mchizi alikuwa na yeye, sijui ilikuwa ni magetoni, I don't know ilikuwa wapi ndani, sijui huko.
Yeah.
Stories, huh?
Alafu Petit akaja na mbishe zake nyingi sana kwamba amemind situation ambayo inaendelea pale. Na alivyokuja akakutoa nje akakuchapa vitasa. Sijui unaelewa?
Wewe unaleta
Pa vitasa vingi sana.
Kama vyote.
Kuna zile picha zilitambaa pia
tunaendana.
You understand?
mitandaoni.
Yeah.
Lakini katika story ambazo na katika interview ambazo Karen alipita, ulishawahi kusema kwamba unapenda kudate na mwanaume mrefu au upo crush na wanaume warefu.
Kuvaliana t-shirt, huyu kavaa t-shirt huko Wow.
Sijui unanielewa?
Jamani mbaba.
Sijui utajisangoja kwa utajisahau kama uliongea
Nishasema.
Hey, mbaba atashinda hapa jamani.
wapi, lakini upo crush kwa kudate na wanaume ambao ni warefu, na mshikaji ambaye umeingia kwenye skendo kwamba ulikuwa una date naye ukapigwa mpaka makofi na Petit Man, naye ni
Okay.
Yeah.
mrefu vile vile. Hapo tunachomoka vipi?
Sasa kwenye urefu na ufupi, hata kama ningesema mfupi, lazima watu wangesema sio yule, itakuwa ni Petit.
Yeah.
Yeah.
Unajua, waja hawakosi maneno siku zote.
Aha. Aliyepelekwa polisi alikuwa ni nani?
Zile pictures sikutaka kuziongelea maishani mwangu kabisa, kwa sababu
Mfupi. Oh, yeah.
Yeah.
ni pictures ambazo zimeunganishwa. I'm not in there kabisa. Ni tulienda na different case kabisa. Me and him tofauti. LY.
Jonijo.
Lakini Petit Man alikuwepo polisi. Yeye alichukuliwa, alifika.
Na
Kivyake na mimi pia nilikuwa kivyangu. Kwa hiyo
mna bahati ya kukutana na Petit Police.
vilivyo tena hata nadhani ni different days kabisa.
Okay.
Unaona?
Oh.
Kwa vile vitu vilivyotokea kwanza, nisingeanza kwanza kuexplain kwa public. Ilibidi kwanza nianze sasa na familia. Mama, baba, nafanyaje?
Okay.
Since lakini unajua kabisa routine zangu zilikuwa hivi na hivi na hivi, na kwamba nilikuwa na fulani, haikuwa ngumu. Kwa hiyo sikutaka tena kuanza kusema kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi, no. Yeah, it wouldn't add me anything.
Okay. Okay. So what you're trying to tell us ni kwamba kati yako na Petit hakuna chochote kilicho au kinachoendelea.
Kilicho happen.
Hapana.
Ah.
Walikutana tu polisi.
But you know,
No, yani in spite ya kufanya kazi ya Washa,
Yeah.
Video.
basi, ya the video basi.
Sawa. Basi tufanye hivi. Inawezekana labda story ilitengenezwa behind, labda kufanya ngoma iwe kubwa, you understand?
Yeah.
Au kutengeneza promo kwa ajili ya ngoma na Petit akaja kuonekana kama video king. Mimi nafikiri kilichofanyika au hizo story zote zilizotokea, ilibidi ngoma iwe kubwa sana. You understand?
Yeah.
Au watu wakimbie YouTube kwenda kuangalia,
Kwa sababu the stories mpaka zinakuja, unajua ni ngoma tayari ilikuwa imeshaenda.
imeshaenda tayari.
Yeah.
Ngoma yako mpaka sasa hivi ina views kama 300,000 kwenye YouTube.
Yeah.
Unaridhika kuona stories zilizotokea behind zimekuharibia mpaka kwenye familia, na Petit ameonekana kwenye video yako, na target yako labda ulikuwa unataka kupiga views labda milioni 1, umeishia kwenye 300,000.
Milioni 1.
Na kama asingetoa angepata wangapi sasa
Kwanza
Yeah.
tufikirie.
mi ni mtu ambaye niko very satisfied with my life very much. Alafu
Kwenye mic kidogo.
niko yani nimesharidhika sana na kila kitu. Kwa hiyo sitaki jamani ngoma isipofika milioni 1,
Yeah.
Yeah.
kiukweli nitaacha muziki.
Yeah. Aha.
Yani sasa naomba ni push hata mapolisi waje. No, yani sit back and relax. Kama itaenda itaenda.
Okay.
Kama it won't, it simply won't. Yani you cannot force everything. Kwa hiyo kila ngoma, yani kila ngoma ambayo naitoa naekea force ile ile.
Yeah.
Kwanza tunaendana, inakuja Lawama, imekuja Washa.
Kidi sikusikii. Yeah.
Na imekuja sasa hivi Shada. Ni nguvu ile ile ambayo naweka kila siku. Sijawahi kuweka option kwamba sasa hii ina story, naomba tuisukume mpaka mwisho, tuchukue mabouncer waipeleke.
Yeah.
Hapana.
Sawa. Sasa kingine ni kwamba wazazi wako ilikuwa changamoto kidogo wakati unaingia kwenye mziki, si ndio?
Yeah.
Walikuwa hawataki kukubalia uingie huko kidogo, changamoto zilikuwa nyingi. Na baada ya hilo tukio kutokea, Gardner alikupigia simu au hakukupigia simu, aidha labda mlikutana. Kitu cha kwanza kabisa kuhusiana na hilo tukio alikwambia nini?
Aliziona zile picha, lakini juzi yake usiku tulikuwa wote. Of course kwa usiku kuamkia asubuhi. Kwa hiyo akaniambia, ehe, kwanza kwa sababu hata nikifanyaga kitu kizuri hasifii. Unajua hii ngoma labda ni kali au nini, hawezi kuniambia ile direct kwamba hii ngoma ni nzuri sana nimeipenda.
Yeah.
Lakini kilivyotokea kitu kama kile, he, huko mitandaoni, shauri yako, shauri yako na vitu kama vile. Hata mama pia shauri yako, lakini the story behind kila mtu alikuwa anaifahamu, kila mtu alikuwa anaijua kwa sababu ratiba zangu zote zilikuwepo wazi nyumbani.
Okay.
Watu wengi sana walitoa comments nyingi sana baada ya kusikia Karen ana date na Petit Man, kwa sababu Petit ni mtu ambaye amekuwepo kwenye industry kwa muda mrefu and ikawa kama, I mean, Petit has had a family before na nini, alafu sasa hivi
Yeah.
And I respect that so much.
tena yes, awe na Karen na vitu kama hivyo. Watu wakaanza kuhoji vipi kwa upande wa mzee wake Gardner mwenyewe, hajatia neno yoyote au hajamshauri mtoto wake kitu chochote kuhusiana na hicho kitu.
Kwanza swala la mahusiano kwa binti mwenye miaka kadhaa ambayo imeshapitiliza kuwa under supervision hiyo sana ya wazazi, sidhani kama ina work out, lakini inategemea na binti mwenyewe upeo wake ukoje au malengo yake yakoje.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa naona hakuna kitu kama hicho, waja ndo walikuwa wanaviona, sikutaka kuanza ku preach sana kwamba no, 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 sio hivyo. Kwa
Sawa.
Kama umesikia mara nyingi Karen amekuwa akisema hapo,
nisingeweza.
Waja.
amekuwa mtu mkubwa, amekuwa sasa. Lakini sasa Karen unakaa nyumbani, si ndio?
Yeah. Yes.
Na ulishawahi kuwa unakaa mwenyewe before
No.
ukarudishwa nyumbani, rudi nyumbani.
No.
Haujawahi kufanya hivyo.
Hapana.
Sasa kwa nini umekuwa mkubwa afu bado tu unakaa nyumbani?
Kwanza mi ni muoga sana wa kuishi mwenyewe.
Mwoga wa nini?
Sipendi wala kuishi mwenyewe. Of course, I have a lot of reasons kuondoka, kuishi kutoka nyumbani kabisa kukaa peke yangu, lakini bado ni muoga, lakini pia
Hujakuwa basi wewe.
I can say that mi ni underage.
Sasa mbona unasema wewe ushakuwa mtu mzima?
Underage, how old are you? What do you mean underage?
Mi ni underage, hata kisura changu
Una 17.
Ah, wewe
kinaonekana kabisa.
Una
usitupange hivyo.
18 minus,
16.
Alia
I
Are you under
bana.
mean 18 minus, that's
18?
Alia bana, aliye buna angalia vizuri.
underage.
Unaweza kukuta yupo sawa na Shilole huyo.
Wewe.
Alafu anatupanga hapa, sisi tunataka.
Block 89.